Matembezi haya yalikuwa na lengo ya kuhamasisha mambo mbalimbali na huduma mbalimbali zinazotolewa katika maeneo yetu. Kulikuwa na uhamasishaji wa ulipaji kodi ya ardhi katika mkoa wetu na katika manispaa yetu. Wote tunafahamu msingi wa kulipa kodi. Leo tunaona huduma za maendeleo zinajengwa katika maeneo yetu ni kwa sababu kodi inalipwa vizuri na inasimamiwa vizuri. Sasa hii kodi inatoka katika maeneo mengi. Naomba niwakumbushe wana Morogoro, tuendelee tamaduni ya kulipa kodi ya ardhi katika maeneo yetu ili kuwezesha serikali yetu kupanga na kufanya miradi ya maendeleo katika maeneo yetu. Leo tunashuhudia tuna vituo vya afya katika maeneo yetu, tuna zahanati, miundombinu inaimarishwa katika maeneo yetu ni kwa sababu ya kodi. Tuendelee kulipa kodi ili maendeleo yatusogelee katika maeneo yetu. Lakini matembezi haya yalikuwa na msingi wa kuhamasisha juu ya swala zima ya vibali vya ujenzi. Tuache kujenga kiholela. Usikubali kujenga mpaka upate kibali,
Tuambie baba, tuambie.
na ukijenga bila kibali tunazuia.
Asante baba, tuambie.
Jenga, hakikisha umepata kibali. Nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa na wilaya ya Morogoro, hata kama ni fundi umeitwa na tajiri yako ujenge jengo, cha kwanza muulize kibali unacho? Usikubali fundi kwenda kujenga jengo bila kibali hujakiona. Tukimkuta fundi anajenga na kibali hakipo, tunamkamata mwenye jengo na tunamkamata fundi. Hapo vipi?
Lengo la shughuli hii, moja, ni kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala mbalimbali yanayofanywa na Wizara ya Ardhi. Lakini cha msingi kabisa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa jitihada zake ambazo anazifanya kwa uongozi wa nchi na manispaa ya Morogoro ikiwemo na mkoa wa Morogoro, amewezesha migogoro ya ardhi kupungua sana kwa mkoa wa Morogoro. Hilo tunashukuru sana. Amefanya mikakati mbalimbali kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Deogratias Ndejembi kuhakikisha kwamba migogoro inapungua. Na kweli leo tunaona juhudi zake zimefanyika, juhudi zake zinaonekana, migogoro imepungua, wananchi tunaendelea kuwahudumia. Na hii tutachukua kama fursa ya kuendelea kushughulikia ile migogoro ambayo bado iliyobaki. Ndio maana kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 1 tutakuwa hapa kusikiliza migogoro yote ambayo bado haijatatuliwa.
Kliniki za ardhi ambazo tumeshazifanya takriban kliniki tatu na hii ni ya nne, na kliniki zote zimekuwa na mafanikio makubwa. Tumeweza kuhudumia zaidi ya wananchi 2000 na asilimia 90 mpaka 95 waliridhishwa na huduma zetu. Migogoro, maombi ya hati na mambo mengine yote yaliyojitokeza yalihudumiwa. Kuna baadhi ya migogoro tunaendelea na utekelezaji kwa maana ya maamuzi yameshatolewa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafurahi kwa kuwa pia siku ya kesho tutakuwa na mkutano mkubwa wa sekta ya ardhi ndani ya manispaa ya Morogoro, ambapo tutakwenda kujadili mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya ardhi. Na baada ya hapo tutakuwa na kliniki ya ardhi ambayo itaanza siku ya Jumatano hadi Jumamosi. Kwa mgeni rasmi tunakukaribisha sana katika wiki yetu ya ardhi. Lengo letu kubwa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akiwezesha sekta ya ardhi kutekeleza majukumu yake, hususan katika utatuzi wa migogoro ya ardhi na kumilikisha ardhi nchini. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha wananchi kuhusu ulipaji wa kodi ya ardhi pamoja na mambo mengine.